Unaangalia Boss TV.
Nitaongezea katika swala zima, kuna swala ambalo halijagusiwa kwamba mwitikio ukoje. Kwa ambao mlilifuatilia tangia mwanzo wakati naongea, mwitikio umekuwa ni mzuri sana katika swala zima la idadi ya filamu quantity, lakini pia na ubora wa filamu quality, lakini pia hata coverage maeneo ambayo tumefika. Mwaka jana tukikompare, kwa sababu angalau sasa tunaweza tukakompare mwaka jana tulifanyaje, mwaka huu tumefanyaje. Mwaka jana tuliweza kufika mikoa 7. Mwaka huu tumefika mikoa 25. Ni ongezeko kubwa sana. Idadi ya filamu, mwaka jana tulikusanya filamu 638. Mwaka huu tumekusanya filamu 840. Ongezeko la asilimia 23. Lakini pia kwa sababu katika filamu za hata katika idadi ambayo mchujo wa awali umepita. Mwaka jana mchujo wa awali zilipita filamu 120. Mwaka huu zimepita filamu 189, ongezeko la asilimia 4. Kwa hiyo tukiangalia katika eneo hilo coverage, maeneo ambayo tumefika, lakini pia idadi ya filamu ambazo tumekusanya, tunaweza kusema kwamba kuna mwitikio umekuwa ni mkubwa sana. Lakini mwitikio huu umeendana pia na swala zima la ubora. Tumeshuhudia ubora wakati mchujo wa awali unafanyika, ubora katika maeneo mawili, katika fani na katika maudhui. Katika fani tumeshuhudia ubora katika ubora wa picha katika filamu nyingi, ubora wa sauti, uongozaji, hata uigizaji wenyewe. Kwa yeyote ambaye amefika hatua hii, na hii niseme kwamba hakuna upendeleo, hii naitamka kwa herufi kubwa, hakuna upendeleo. Yeyote ambaye amefika hatua hii amefika kwa kazi aliyoifanya. Kwa kumekuwa na ubora katika maeneo hayo, lakini pia katika upande wa maudhui, hata uchaguzi wa hadithi, eneo hilo pia kumekuwa na kuimarika. Na labda niwaibie siri kidogo, tumegundua kwamba kuna ukuaji wa filamu za mapigano, actions. Tukikompea na miaka ya nyuma, mwaka huu tumebaini kwamba filamu za mapigano zimekuwa na ubora zaidi kuliko filamu za miaka za mwaka jana, ambapo ndio angalau tuna benchmark mahali ambapo tunaweza tuka compare. Lakini eneo jingine ambalo mwenyekiti hapa amenirushia mpira nilielezee, ni kuhusiana na eneo la mafunzo. Kutokana na swala zima la budget na uwezo, tumejikita zaidi kutoa mafunzo eneo la Dar es Salaam ambalo halihusishi kusafirisha watu. Lakini kwa maeneo machache kama Geita ambako tulifika mwaka jana, tumeshuhudia ongezeko la ubora wa filamu. Hakukuwa na quantity kubwa. Filamu ambazo tulikusanya Geita ni filamu 9 tu. Lakini katika hizo 9 filamu 4 zimevuka hatua ya awali. Maana yake nini? Wamejikita zaidi katika quality kuliko quantity, tofauti na maeneo mengine. Kwa sababu gani? Na hata wenyewe ukiwauliza wanasema kwamba mafunzo mliotuletea yametusaidia. Sasa tulifikaje Geita? Kwa nini hatukwenda Ruvuma au Mwanza ama kwingineko? Geita walionyesha uhitaji. Of course generally kila mahala kuna uhitaji, lakini tunaangalia unaonyeshaje ule uhitaji. Walionyesha uhitaji na serikali ya halmashauri ya Geita ikatoa ushirikiano. Sasa safari hii kuna maeneo mawili ambayo yameonyesha uhitaji. Pengine baada ya tuzo tutakwenda huko kwa ajili ya kutoa mafunzo. Mwanza, Dr. Nyange yuko pale anashuhudia, yeye bahati nzuri mwenyekiti katika wa chama cha uigizaji kule, alitupokea vizuri sana. Lakini eneo jingine ambao wameongeza, licha tu ya kuonyesha uhitaji, lakini wameshajiongeza Rufiji, kwa sababu halmashauri ya Rufiji tayari wameshatoa advance pesa ya sisi kwenda kutoa mafunzo pale. Kwa hiyo mkoa unaonyesha uhitaji na sisi ndio tunaupa kipaumbele. Tunatamani twende Tanzania nzima, Lakini kwa sababu ya hali ya uwezo tunajikuta kwamba tunakwenda katika vipande vipande. Kwa hilo nilikuwa nimetupiwa nilielezee na nadhani nimeshalifafanua.